واذكر مناقشة الحساب فإنه لا بد يحصى ما جنيت ويكتب. لم ينسه الملكان حين نسيته، بل أثبتاه وأنت لاه تلعب.
Ama wazushi wao wanapata raha na wanapata faraja katika vifua vyao wanapowashambulia watu wa sunna na wanapowakejeli, bali wakati mwingine vifua vyao havipoi mpaka wawaseme kwa ubaya watu wa sunna. Hii ni ada ya ahlul bid'ah, wa jami'u ahli al-batil, na watu wa batili wote vifua vyao havipoi zile chuki mpaka wawashambulie kwa ubaya watu wa sunna. Na mara nyingine watu wa batil wanawashambulia watu wa haki hata kwa uongo, hawasikii vibaya kuzua uongo. Akaunda jambo yeye mwenyewe alafu wakalisema kuwapakazia wale watu wa sunna. Haya mambo wanaye watu wa bid'a na wanaye watu wa batil. Ndio maana ahlu sunna wanatakiwa ni watu wenye vifua vipana kwenye kupokea upinzani wa watu wa batil na kupambana na batili ile kwa hujja na sio kwa hisia, kwa sababu watu wa batil ni watu wa kushambulia hata kwa uongo. Kwa mfano, nitoe mfano mdogo hapa, mfano wa hivi karibuni tu. Kuna kipande cha sauti kinaenea hivi sasa, makta, kipande cha sauti. Sauti hii ni sauti ya kijana mmoja aliwahi kuwa hapa Moshi, anaitwa Mwalimu Abdalla. Wengine huongezea pale mbele Mwalimu Abdalla Makarate. Huyu mwalimu ni kijana mmoja, nimeambiwa hivi sasa ni mwalimu hapo Mang'ombe hapo, anasomesha hapo, si ndio? Kuna sauti yake, kuna baadhi ya ikhwa wamenirushia, inahusu hizi darasa zetu hapa. Anasema kuna darasa zimefunguliwa huko Moshi, badala watu washughulike kuwafundisha wanaume ambao wako pale Moshi wanazurura tu, anasema hivyo, kuendesha mapikipiki, watu hawajielewi, wengine wana majanga makubwa. Nadhani ana habari nyingi za watu wa hapa kwamba nyinyi wauza pikipiki, nyinyi waendesha pikipiki, mna majanga makubwa, mambo mazito mazito mnayo. Badala huyo sembe kutoka huko kuja kuwafundisha wanaume wale, yakakazana na darasa za wanawake tu, nataka kufundisha kina mama. Sasa anauliza, unatafuta nini kwa wanawake wewe? Unataka nini kwa wanawake? Wanaume ufundishi? Wewe unatafuta wanawake tu.
Na nimeambiwa kuna yule mlaamu mmoja anaitwa Hussein Sembe, naye nasikia amekuja kufungua chuo cha wamama. Yaani katika maajabu. Yake wanaume wako pale Moshi wanazurura. Hii ajibu. Kuna kundi la wanaume pale wanazurura na mapikipiki, sio zurura na vitu gani? Hakuna darsa, hakuna elimu, wengine wamekengeuka, wengine wanasikia na matukio mazito mazito. Badala haja wakusanye wale wanaume wenzake akae nao wasomeshe, eti hataki hao, kaenda kufundisha chuo ya wamama huko. Anataka nini kwa hao wamama? Nini anatafuta kwa hao wamama na mabinti za watu? Nini anatafuta?
Kwa hiyo anazungumza maneno kama haya, yako wazi kuhusu darasa hizi. Sasa hebu tazameni haya maneno, maana nilipoyasikiliza nikapata faraja, nikasema inawezekana maskini aliyempa habari hizi kamdanganya, maana yeye hajafika hapa, Kamdanganya pengine, kwa sababu afatul akhbari ruwatuha, maafa ya habari ni wale wanukuli wake, wenye kunukuu habari ndiyo wenye kuharibu mambo. Kwa hiyo inawezekana akamwambia hivyo, darasa zimeanzishwa pale, lakini ni kina mama tu bwana, kina mama na mabinti tu. Pengine kuna mtu kamnukulia hivyo, ha? Au pengine anajua kwamba darasa zipo za wanaume wanasoma na wanawake pia wanasoma, anajua, lakini kaamua kutufanyia uhuni tu.
Kwa maana inawezekana hata sisi hapa na nyinyi pia ni darasa ya wanawake hii. Ameamua tufanyie uhuni tu. Pengine mwanaume kabakia yeye na kile kikundi cha wale jamaa zake pale Boma Ng'ombe cha wana Apollo na madalali. Pengine wao ndio wanaume peke yao. Sasa maneno kama haya unaweza ukazungumza mambo kiilmu, ukajadili hoja kama kuna jambo la kielimu. Hebu sasa niambie maneno haya ya kuzibeza darasa hizi kwa mtindo huu, mtu kama huyu amekusudia nini? Lakini ukiwa unaisoma milango kama hii, unawajua watu wa batil njia zao, na kuna uongo mwingi tu. Anasema wale wanafundisha wanawake pale, si unajua hii stara hii wanasema ni bid'a, hii bid'a.
Alafu kumbuka hapa chuo ya wamama na wameshasema hii kuziba ni bid'a. Yaani kuna misingi, kuna nukta zao wameshazitega hapo. Iko vitu wametega. Hii kuziba bid'a, sawa? Alafu chuo ya wamama. Hawa watasomeshaje? Si ndio maana yake anakaa nao katikati yao? Si ndio maana yake anakaa nao katikati yao? Si ndio maana yake anakaa nao katikati yao? Umeona, msoma na wewe, na wewe soma, na wewe soma.
Haya, nani katika mashekhe hapa amesema sutra ni bid'a? Sisi tunafundisha wanawake nyuma ya pazia. Hizo darasa zilizopo toka huko nyuma na mpaka sasa. Sasa sijui nani ampelekea habari bwana. Kwa hiyo wale wanachokitaka wakae nao wale wanawake pale, Wanasema wakae nao pale. Amwambie sogea huko wewe, wewe fanya hivi. Yaani sisi darasa letu tunafanya kama vile sisi ile ghera hata ya wale na wale wanawake hatuna. Sasa ukisikiliza maneno kama haya unapata faraja kwamba ikiwa watu waliopewa dhamana ya kusomesha dini na kulingania watu, na pengine pana watu nyuma yao wanawasikiliza, wanaweza wakazungumza maneno kama haya ya uongo kiasi hiki, unapata faraja kwamba da'wa ya watu kama hawa haiwezi kufanyaje, kufanikiwa. Sisi hata kama tutamzungumza Mwalimu Abdalla, tutamzungumza kwa ukweli, kwa yale ambayo anayo au yapo kwenye markazi yake. Hatuwezi kumzulia tukachomekea mambo ambayo hayapo kwa kuwa tu ni hasimu wetu. La, Allah ametukataza hiyo tabia. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kusikuzuilieni nyinyi, la yamna'annakum, kusikuzuilieni nyinyi kuwachukia watu na kuwafanyia uadilifu. Chuki ulizokuwa nazo kwa mwenzio zisikufanye wewe ukawazulia uongo, bali wazungumze kwa uadilifu. I'dilu, fanyeni uadilifu mnapowazungumza watu, huwa aqrabu littaqwa. Kwa hivyo nimesema nitoe huu mfano wa karibu ambao unahusu hizi darasa zetu hapa, pamoja kwamba zinaonekana jambo liko wazi, lakini yuko mtu anazungumza uongo wa kiwango hiki. Idhan hakadha ahlul batili barakallahu fikum, hivyo ndivyo walivyo watu wa batili. Kwa hiyo tunaendelea, nimepita tu hapo, ni salamu hizi zimfikie Mwalimu Abdalla kwamba usitukane baba zako bwana, darasa za vidume zipo na kuna madume yana ndevu hapa yanasoma bwana, na hizo za kina dada pia zipo, shekhe wa Boma Ng'ombe bwana. Lakini kweli sisi kwa darasa hizi tukae hapa tunahangaika na Mwalimu Abdalla. Taibu, haya.
ودع الكذوب فلا يكن لك صاحبا، إن الكذوب يشين حرا يصحب. وزن الكلام إذا نطقت ولا تكن ثرثارة في كل ناد تخطب. واحفظ لسانك واحترز من لفظه، فالمرء يسلم باللسان ويعطب.